J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, hero Mtanzania, uhali gani popote pale ulipo? Langu jina ni Chris Beda, mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Bila shaka uko salama salmini. Twende sawa. Kushoto kwangu ni mchambuzi Ramadhani MBWADUKE ambaye atakuwa naye hapa kuzungumza mambo matatu na kubwa zaidi kuelekea mchezo wa fainali kati ya RS Berkane dhidi ya Simba, ambako Simba ataanzia katika uwanja wa ugenini huko Morocco ambako ni siku ya tarehe 17. Yes, hapa nitakwenda kuzungumza machache tu kuelekea mchezo huo, mambo kadha wa kadha, mambo ya muhimu ambayo pengine kiongozi wa Simba, shabiki na wengineo wanatamani kuyafahamu. Mzee wa data, uko sawa?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hofu kwako?
Mimi niko salama kabisa.
Na mimi niko vizuri.
Okay, sawa mzee wa data. Kama kawaida yetu tumekuwa tukizungumza mambo mbalimbali kupitia jukwaa hili juu ya fainali ya kombe la shirikisho ambako tuna mwakilishi mmoja nchini Tanzania ambaye ni Simba Sports Club mnyama. Hapa jambo ambalo pengine ningetamani kushare na wewe hapa, hii pia watazamaji, mashabiki mbalimbali wajue. Natamani kumfahamu mchezaji hatari zaidi ambaye anatakiwa kuchungwa sana na timu ya Simba. Pengine kwa sababu kama makini na mchezaji huyu anaweza akaleta madhara.
Kwanza tufahamu kwamba RS Berkane timu ambayo ni bingwa nchini Morocco, wakati mechi tano zimebaki kule Morocco au tayari mabingwa.
Ndio.
Kikosi chao chini ya mwalimu Moin Shaban, aise wote wakali. Yaani kuanzia golikipa Munir Mohamed mpaka mshambuliaji kinara ambaye ni Osama Lamlioui. Yaani naweza kusema timu nzima wakali. Sasa sijui
Sasa hapo mzee wa data, najua wote ni wakali na kuna utofauti wake, ila hapa natamani tungekuwa na mmoja, sababu najua wewe ukosage mambo mengi. Ila natamani sasa twende na mmoja tu ambaye huyu sasa ndiye ambaye ni zaidi ya wale wengine.
Mmoja huyu unataka department ipi, idara ipi? Kwa sababu
Sawa, swali zuri. Hapa twende kwenye idara ya ushambuliaji.
Good. Haina shida. Kama ni ushambuliaji basi nitamtaja ambaye mpaka dakika hii ameleta madhara zaidi kwa wapinzani, ambapo hapa moja kwa moja bila kupepesa kama ulivyosema ni Osama Lamlioui. Yeye ni mshambuliaji kinara kwa sababu kwenye mfumo wao kucheza kocha Moin Shaban huwa baada ya golikipa Munir Mohamed namba 1 pale huwa anapanga walinzi wanne, anakuwa na kiungo mmoja anayelinda ukuta watu wanne ambaye huyu ni Mamadou Lamine Kamara, ambaye unapotaja wakali nashawishika kumtaja pia, lakini anyway kwa sababu unamtaka mshambuliaji sawa.
Huyo mmoja
Alafu ana viungo wanne tena, alafu ana mshambuliaji kinara mmoja, yani 4 1 4 1 baada ya golikipa.
ndio
Sasa napomtaja Osama Lamlioui ni yule ambaye ndo mwisho kule juu kwenye finishing. Unajua kwenye mpira kuna build up, kuna progression, kuendeleza mpira baada ya ujenzi wa mashambulizi kuanzia kwa kipa na walinzi wake. Halafu eneo la kati ambako wanauendeleza mpira kwenye eneo la ubunifu. Hapa tunazungumzia pale kwa viungo wa kabaji pale. Alafu inaenda kwa ubunifu, alafu mwisho kwenye finishing kumalizia, kwa sababu timu inaweza kupiga mwingi kama umalizia hamna kitu. Sasa yule anayemalizia kule ndio Osama Lamlioui ambaye yeye ni mchezaji wa kimataifa wa Morocco. RS Berkane wamemsajili au wamemtwaa ni Julai mwaka 2023. Kwa lugha nyingine, huu ni msimu wake wa kwanza kwenye ligi akiwa na RS Berkane, kwa maana 24 25, kwa sababu alijiunga Julai mwaka 2023. Nadhani tumeelewana vizuri.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Alitoka katika klabu ya Mohammedia. Huyu urefu wake ni futi 5 na inchi 9, kwa hiyo si haba, lakini guu lake lenye nguvu zaidi, hapa pana utata. Wanasema both, yani miguu yote ina nguvu sawa, kwa lugha nyingine, ikimkalia kulia anapiga, kushoto anapiga. Lakini amezaliwa mwaka 1996, kwa hiyo ana miaka 29 hivi sasa. Sasa yeye, kwa nini nimemtaja mkali? Ni kwa sababu RS Berkane mechi 10, kwa maana 6 za hatua makundi, 2 robo finali, 2 za nusu finali za kombe la shirikisho msimu huu, maana yake amecheza dakika 900. Yeye amecheza dakika 443 tu katika mechi 7. Umeshaona? Wastani wa dakika kama 63 kwa kila mechi. Lakini kwa ujumla tu actual number ya dakika ni dakika 443. Lakini uhusikaji wake kwenye mchezo, kugusa mpira uko chini mno kwa maana ya namba, yani ile game involvement, kugusa mipira. Amegusa mpira mara 144 tu katika dakika 443, ambao ni wastani wa kuhusika kugusa mpira kila baada dakika 3 na sekunde 4. Huyu Osama Lamlioui. Lakini katika muda huo huo wa kugusa mpira mara chache sana, kitendo kinachowafanya baadhi ya wachezaji wa timu pinzani wakati mwingine kumsahau, sababu anakuwa yupo kama hayupo. Lakini nini amefanya? Amepiga mashuti 22.
Mashuti ya 22, amefunga mabao 4, ametoa assist moja, mwamba huyu. Amesababisha penalti moja. Kwa hiyo anahusika katika mabao 6 kati ya mabao 18 ambayo RS Berkane amefunga kuanzia hatua ya makundi kwenye michuano ya kombe la shirikisho mpaka fainali, ambayo ukiangalia mabao 18 kuchangia mabao 6, kwa maana aliyofunga mwenyewe 4, assist moja na kusababisha penalti, maana yake ni mchango wa asilimia 33.333 to infinity, around asilimia 33. Ndio maana namuona hatari, kwa sababu mechi nzima kwenye kucheza, ukiangalia muda uliotumia RS Berkane dakika 900 kwa mechi 10, yeye kucheza dakika 443, maana yake kuhusika kwenye mechi kwa maana mchezo kwa ujumla kwa dakika ni chini ya asilimia 50. Sababu ingekuwa asilimia 50 walau ingekuwa 900 gawanya kwa 2 ambao dakika 450. Yeye kacheza dakika 443, kwa hiyo around asilimia 49 hivi kwenye kuhusika kwake. Lakini anahusika kwa muda mfupi, lakini kwenye madhara kwa wapinzani anachangia kwa asilimia 33 yeye mwenyewe. Hapa sijazungumza mikimbio. Si unajua ile kuzungumza mikimbio, unaweza kuwa na mshambuliaji na mikimbio mizuri. Najua watazamaji wako wengine watakuwa wanacheka wakisikia neno mikimbio, kwa sababu hivi karibuni imetumika kama utetezi kwa mafuadi ambao hawatimizi wajibu wao kufunga. Sasa mikimbio yake husababisha wapinzani wakati mwingine kuvurugwa wakati wanapopambana naye pale katika muda mfupi unaokuwa na mpira. Wachezaji zaidi ya mmoja wakihangaika kumchunga, anatoa fursa kwa wengine, akina Yasin Labiri wanapopanda, akina Paul Basene, akina Yusuf Mehri upande wa kushoto, Zigudi kama akicheza badala ya Basene kuleta madhara, akina Ayubu Khairi kuleta madhara kwenye lango la wapinzani. Lakini mimi nimezungumza yale ya moja kwa moja, kufunga, kusababisha penalty, kutoa assist, asilimia 33. Unaona ni mchezaji hatari kiasi gani?
Yes.
Lakini mashuti aliyopiga 22 nimekwambia manane amelenga lango, manake shooting accuracy ni kama asilimia 36. Yeye mashuti haya kwa nimekwambia anatumia miguu yote miwili, 19 ameyapiga ndani ya box.
Naam.
Mashuti matatu tu ameyapiga nje ya 18 kutokea mbali. Katika yale matatu aliyopiga kutokea mbali amefunga bao moja, ambao unaweza kaona one third, theluthi ya mashuti anayopiga, asilimia 33.3 ya mashuti anayopiga yanabadilika yanakuwa mabao, kwa sababu kapiga mashuti matatu kutoka nje ya 18, moja kamba. Lakini mashuti 19 ndani ya box kafunga mabao matatu. Kwa hiyo kafunga mabao mengi ndani ya box, lakini nje ya box ukiweka kwenye asilimia, nje ya box kafunga zaidi kuliko ndani ya box ambako amefunga mabao matatu kwa mashuti 19, huku nje ya box mashuti matatu bao moja. Sijui imeeleweka vizuri.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo kumbe si mpigaji mzuri wa mashuti ya mbali, lakini anapoyapiga yanakuwa hatari zaidi, kwa sababu asilimia hizo nilizotoka kuzitaja, asilimia 33 zinakuwa mabao. Lakini kwenye mabao ya manne, matatu kayafunga kwa mguu wa kulia, moja kafunga kwa mguu wa kushoto, ingawa tunaambiwa anatumia miguu yote miwili. Hakuna goli la kichwa. Kwenye upiganiaji mipira tunasema zile duels toto nikiziweka, yani aerial duels na yani mipira ya juu na mipira ya chini, amepigania mipira 50. Kwa hiyo unaweza kaona kumbe ni mpiganaji mzuri. Katika mipira 50 kafanikiwa mipira 23. Kwa hiyo kumbe ni mzuri pia katika mapambano ya mipira, kwa sababu amesababisha kuwini, kufanikiwa hiyo mipira 23 katika mapambano yake. Lakini huyu mwamba kuna kitu tunasema ku regain possession, yani tunasema ball recovery, yani mpira unamilikiwa na wapinzani, mapambano unafanyaje katika kurejesha? Yeye ni mzuri pia katika upambanaji huu, katika ile ball recovery, kurejesha kutoka katika himaya ya wapinzani. Lakini tatizo lake lingi, pamoja na mambo mazuri haya, amepoteza mipira mara 40, tunasema possession lost, ambazo zinatokana nini? Kwamba umepiga mashuti limetoka nje, buu, hiyo inaitwa possession lost, ni sehemu ya kupoteza mpira. Mnataka kushambulia, umekamatwa offside, huko ni kupoteza mipira. Unajaribu kudribble, umenyang'anywa, ni kupoteza mipira na kadhalika na kadhalika. Jumla kapoteza mipira mara 40 katika dakika 443 alizocheza. Huyu ni Oussama Lamlioui ambaye nimetoka kuelezea urefu wake, cheza yake huwa anajipoteza hivi kama hayupo hivi, lakini muda mfupi anapata mpira unaleta madhara kwa namna ambayo nimetoka kuelezea. Kudribble mipira, amedribble mara 4, kafanikiwa mara moja tu. Fikiria mechi 7 kacheza dakika 443, kuchukua mpira, kuukokota, kujaribu kudribble, kupiga chenga wapinzani na kadhalika. Mpanzu vile anavyofanya Kibu Dennis, wala yeye sio hivyo, kwa sababu kafanya mara 4 tu, alafu kafanikiwa mara moja katika hizo. Lakini ndo anayeleta madhara zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajua namna gani anavyojua jinsi ya kujiposition na wenzake jinsi ya kumpasia. Huyu ni Oussama Lamlioui. Unaponitajia mchezaji hatari, Siachi kumtaja kwa sababu naangalia madhara, impact kutokana na kile ambacho amekifanya katika mechi hizi alizocheza.
Umezungumza mengi mazuri ya huyu mchezaji. Na katika mazuri hayo siku zote hayakosi kasoro. Hapa natamani unitajie kidogo changamoto zake za huyu mchezaji. Sababu unajua katika uzuri huo changamoto zake ndizo ambazo pengine Simba wanaweza wakafanya jitihada za kuweza kumkabili mchezaji huyu.
Kwanza nageuza maneno kidogo.
Ndio.
Najua unachomaanisha. Yale mazuri yake yale ndo mabaya yale.
Yes, ni kweli.
Hizi changamoto zake ndo mazuri kwa Tanzania, mazuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nimeliweka sawa?
Ni sawa kabisa.
Yes, kwa hiyo sasa tunaenda kwenye mazuri yake ambayo ni mabaya kwa RS Berkane.
Kwenye mabaya kwa Berkane.
Huyu mchezaji unajua huu ni takriban msimu wa pili. Fadlu anamjua vizuri sana. Kwanza tuanzie hapa hapa kabla sijaanza kumgusa mwenyewe.
Naam.
Sababu Fadlu alikuwa kule msimu uliopita akiwa na Raja.
Ndio.
Walipokutana nao mechi ya kwanza walitoka 1-1, mechi ya pili Raja walishinda 3-0. Mchora ramani ya kucheza dhidi ya RS Berkane msimu uliopita ni Fadlu Davids, alikuwa kocha msaidizi chini ya kocha mkuu Joseph Zinnbauer ambaye hivi sasa anafundisha JS Kabylie ya Algeria. Yeye Fadlu kaja Tanzania. Raja ikiwa na wachezaji wale wale, RS Berkane ikiwa na wachezaji wale wale, RS Berkane ikiwa na kocha yule yule Mwinyi Shabani. Msimu huu Raja walipigwa zote 1-0, 2-0, na Berkane wakawa mabingwa mechi 5 kabla ya ligi kumalizika. Nataka kuonyesha kwamba walifanya vizuri, panaweza kuwa na sababu nyingi, kimoja wapo Fadlu Davids anawajua vizuri, na mmoja wapo anayemjua ni mchezaji huyu Osama Lamlioui ambaye alijiunga Julai mwaka 2023 kama nilivyotoka kueleza awali. Kwa hiyo kama msimu wake wa pili hivi, sio?
Ndio.
Sababu Julai 2023 maana yake anacheza 23 24 na sasa yuko 24 25 katika klabu hii. Sasa yeye miongoni mwa changamoto zake ambazo ndo mambo mazuri kwa Watanzania na Simba, sio dribbler mzuri. Pale anapojaribu kudribble mpira ni pazuri pa kufanyia pressing kuchukua mpira, kwa sababu mpaka sasa mechi zote alizocheza 7, dakika zote 443, kagusa mpira mara 144, lakini kadribble mpira mara 4 tu. Halafu alizofanikiwa mara moja. Yaani mara 4 ulitarajia labda afanikiwe zote, kafanikiwa mara moja tu. Kumbuka Simba wana Kibu D, Kibu Dennis Prosper, kadribo mpira mara 44, afu kafanikiwa mara 33. Elie Mpanzu Kibisawala kadribo mpira mara 33, halafu kafanikiwa mara 24. Huyu mwamba kadribo mpira mara 4, kafanikiwa mara moja. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri hapo.
Halafu inaonekana sio mtu ambaye anajihusisha sana katika kupambania mipira pindi inapopotea, kwa sababu hajawahi kupitwa hata mara moja katika michezo yote alizocheza, ambayo inaweza kuwa sifa nzuri kwamba yeye anapopambania mpira lazima upate, lakini wakati mwingine ana miss. Lakini kingine ni kwamba kikubwa zaidi, maana unazungumzia kwenye kupitwa ni kitu kingine.
Ndio.
Maana hapa tufafanue vizuri, kupitwa yani anakuja mtu anakupita, ndio tunazungumzia. Kwenye mapambano ya mpira tunazungumzia aerial duels, ground duels.
Sawa.
Kwenye kupambana ndiko nimetoka kusema amepigania mara 50, kawini mara 23. Ila kupitwa, yani anakuja mtu na mpira hivi kukupita, yeye hajawahi kupitwa. Hapa nimeleka vizuri, maana mtu asije akashangaa hajawahi kupitwa, lakini kapigania mipira 50, kawini 23.
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Manake mipira 27 hajawini. Ile sio kupitwa, ni kupigania mipira hiyo ya chini ama ya juu katika duels, mapambano yale. Kwa hiyo kwenye mapambano anashinda chini ya 50% kwa sababu amefanikiwa mara 23. Lakini lingine, shooting accuracy hayuko vizuri sana kwa sababu kapiga mashuti 22, yaliyolenga lango mashuti 8. Manake ni around 36%. 64% mashuti akipiga manake inaweza kawa hii ni weakness kwake. Lakini kuna jambo lingine, kapoteza mipira tumesema mara ngapi? Mara 40. Ball recovery, kuinyang'anya mipira, ameinyang'anya, ameirejesha mipira kwenye himaya yao mara 10. Kwa hiyo kumbe material gain na material loss inazaa material loss kubwa, yani unachopoteza kikubwa kuliko unachopata, kwa sababu amepigania mipira amerejesha umiliki wa mpira kutoka kwa wapinzani kwenda kwa RS Berkane mara 10, halafu yeye kapoteza mipira ambayo RS Berkane walikuwa wanamiliki mara 40, kinachobaki mara hasi 30. Umeelewa vizuri?
Kuelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa weakness, lakini hahusiki sana kwenye mchezo. Inaweza kawa silaha yake ya kujipoteza na wenzake wanajua, lakini inaweza kawa manufaa kwa Simba kwa sababu ni mtu ambaye kugusa mpira mpaka baada ya dakika 3 na sekunde 4 ndo anagusa mpira kwa mara moja. Kwa lugha nyingine, ukitaka kumkaba manake usimuache, ukifanya man marking usimuache kwa sababu anagusa mpira mara chache, upo uwezekano ukampoteza kabisa. Lakini Kitu kingine, sio mzuri sana wa kufanya majaribio kutoka nje ya 18. Tumeona hapa amepiga mashuti mangapi? Matatu. Ila akipata hiyo fursa mashuti matatu kafunga goli moja. Kwa hiyo ni vizuri abanwe asifunge. Kingine, miguu yote miwili huwa anafunga, ina nguvu, lakini kwa rekodi zake kwenye msimu huu kwenye kombe la shirikisho kufunga mabao manne, matatu ya mguu wa kulia. Ala, kumbe mguu wa kulia ndio lethal zaidi, ndio mwenye miguso sumu, ndio hatari, kuna lethal touch, miguso sumu zaidi. Kwa hiyo kwenye kumkaba ni vizuri asiachiwe sana mguu wake wa kulia ukawa huru, kwa sababu ndio ambao katika mabao manne aliyofunga 75% ni ya mguu wa kushoto. Kwenye vichwa rekodi hazionyeshi kwamba yeye ni mzuri sana, hana goli la kutokana na kichwa, ingawa kwenye yale mashuti kichwa imo ndani yake. Kwa ufupi tu, ana mengi ya hatari kuliko mazuri. Lakini Simba mpaka kufika hapa ni kama nyani mzee kakwepa mishale mingi. Simba wamecheza dhidi ya Ibrahim Dib wa CS Constantine, wakashinda 2-0 kwa Mkapa. Kule walifungwa 2-1, tunakumbuka vizuri. Simba walicheza dhidi ya Mabululu. Mabululu Libya hakufunga katika ile mechi ya kuwania kufuzu hatua ya makundi kwenye michuano hii. Kwa Mkapa Mabululu alifunga, lakini Simba alifunga goli 3. Simba walicheza na kina Emmanuel yule Nigeria wa Bravo Shidimakish, lakini Simba walishinda 1-0, hakufunga. Kwa hiyo wana uzoefu Simba kucheza na washambuliaji wenye wasifu wa kutisha kwenye makaratasi kama huyu. Simba kwenye michuano mingine sio kwa hii, washe kucheza na timu kama Al Ahly, kama unakumbuka vizuri kwenye AFL 2-2, 1-1. Wana uzoefu wa kutosha Simba. Hata safari hii mpaka wamefika hapa, wamekutana na Stellenbosch, lakini wakaenda vizuri kucheza na wale akina Andre de Jong, mchezaji wa kimataifa New Zealand anacheza Stellenbosch, wakafanikiwa 1-0, hawakufunga wale dakika 180, 1-0 Zanzibar New Amaan Complex, 0-0 kule Durban kwenye uwanja wa Moses Mabhida. Kwa hiyo naamini uzoefu wa Simba, ulinzi, safu yake ya ulinzi na system ya kiulinzi ya timu, mfumo wa kuzuia uko imara kukabiliana na huyu mwamba, lakini sio kuchukulia poa. Hii ni fainali, akiachwa anadhuru. Mechi dhidi ya CS Constantine ya nusu fainali, huyu ndo alileta balaa zaidi, kwa sababu ni katika mechi ambayo wakati anashinda 4, yeye alipiga goli 2, lakini vile vile alihusika kwa kutoa assist mojawapo. Kwa hiyo sio wa kumwachiachia mgongoni namba 9. Kwa wasifu wa Simba, kina Hamza, akina Che Malone Fondoh au Chamou Karaboue, Kapombe, Shabalala au Valentin Nouma, viungo kina Kagoma, kina Fabrice Luamba Ngoma, wana uwezo wa kumcontain, kumfanya asilete madhara, lakini kwa kutambua mpaka sasa kwa mechi walizocheza, kwa swali lako liniuliza lile la msingi sijasahau, mchezaji hatari zaidi, nikataka kukutajia wachezaji hatari zaidi, ukanizuia, unataka mmoja, basi mmoja ndo huyu.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukrani jazila.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.